Raheli. Huyu binti tunamchukulia kama alikuwa ni binti ambaye amechukua masomo ya PCB. Utakaposoma hapo Biblia inasema umempenda Raheli, unatakiwa ufanye kazi miaka 7 ili uchukue huyu mtoto. Miaka 7. Akasema nitatumikia. Wewe uko hapa, kuna kazi unaitumikia miaka 6. Unatafuta nini unajua? Kuna mwingine sasa hajui anachotafuta. Hata udaktari mwenyewe hajui kama anatafuta. Miaka 6 yote ukimuuliza wewe unataka kuwa na nini? Nahisi jeshi. Miaka 6 hajui yeye ni nani. Yakobo alijua mimi nataka mke. Mke mwenyewe PCB. PCB unajua wana sifa gani? PCB ana sifa, sio mwongeaji sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
PCB hana maneno mengi. PCB ni mkimya. PCB anataka kanuni. Huyu mtu anataka kanuni. Lakini kumpata Raheli ilikuwa ni mtoto kimya, mpole, mstaarabu. Na kweli alikipenda kile kitu. Kwa mfano wewe umependa kabisa kuwa daktari na unaitumikia hiyo. Kwenye changamoto yako umemaliza form 6. Nini kinatokea? Mzazi wako anakwambia unachotaka kwenda kusomea achana nacho. Hapana mama, mimi nataka tu daktari. Akwambia hapana, nenda jeshi kwa sababu baba yako ana connection. Unaona eh? Ah, hapana. Nenda magereza kwa sababu baba yako mdogo. Wewe mwenyewe unajua kabisa baba yako mdogo ana roho mbaya, hawezi kukusaidia. Lakini unaenda nini askari magereza. Alipofika, alipomaliza sasa, kile alichokitarajia kukipata akakikosa. Akaambiwa hivi na Labani, kumchukua PCB sio kitu rahisi. Chukua iya. Kwa nini hiki kitu? Hawa watu ni waongeaji sana. Kwa sababu gani? Hata kujibu kwao ni kwa maelezo. Usipomfurahisha mwalimu haupati alama. Na yeye anakuambia kabisa haujanifurahisha, lakini pointi ni zile zile. Ase haujanifurahisha. Sasa ukisoma habari za Lea utakutana na kitu kinaitwa hiki. Kwa sababu nini? Lea alikuwa na maneno maneno mengi. Kwanza nimekwambia PCB mara nyingi wanazaaga watoto kupata sana watoto wawili watatu mwisho. Hautamkuta PCB ana watoto 6. Hii ngoma hii.